Yo, yo, it's your boy Billnass, aka Bill Nenga, Jamel, Zadi, Mafioso, Tagi, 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 Tagi Ubavu. Wana roll na mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba. Hiyo huu ni wimbo wangu mpya kabisa unaitwa Tagi Ubavu, na niko hapa kukuchambulia baadhi ya mistari ama mashairi ambayo nimekuta kidogo mitandaoni na sehemu mbalimbali nauliziwa, na hii sehemu zingine watu wamezielewa zaidi, lakini kuna sehemu ambazo kidogo zinaleta controversial.
Nasema nyiwaga hamkui, ndo maana hata nguo za ndani hamnunui.
Tagi ubavu, tagi ubavu, tagi ubavu, tagi ubavu. Wanalola mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba. Tagi ubavu. Wanalola mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba. Tagi ubavu.
Verse ya kwanza inaanza nasema mi hata dingi simjui, ndio maana stori za dingi hazinisumbui. Nasema nyi waga hamkui, ndio maana hata nguo za ndani hamnunui. Kusema mi kwamba hata dingi simjui, ndio maana stori za dingi hazinisumbui. Huu mstari nilikuwa na refer kwa watu, kuna mtu ukikaa naye story mbili tatu atakwambia, unajua my dad has a new ride, see my dad, yani hizo dad zinakuwa nyingi sana. So kwa mtu ambaye hamjui baba yake, story kama hizo zinaweza kumkwaza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Tagi Ubavu ni wimbo ambao unazungumzia Tagi Ubavu kwamba mimi najituma mwenyewe, napambana mwenyewe. So nimerefer wale watu ambao either hajawahi kukutana na baba yake au hamjui baba yake au anaye dingi lakini hana story naye au hamjui au hapendi, kwa namna moja au nyingine story kama ile inaweza kumkwaza. Kwa hiyo ukikaa ukaanza kuniambia babangu ana hiki, babangu ana hiki, wakati mimi naamini mimi mwenyewe natarajia kuwa baba au naweza kuwa baba na naweza kuwa na hiki na kile, sioni kama hizo story ni nzuri, kwa sababu pia kama baba zetu, kama unategemea baba yako, na maana naye angemtegemea baba yake, labda usingekuta unamtegemea yeye, kwa sababu alikuwa bado labda yuko kwa babu yako, sio? Kwa hiyo ni katika ku encourage tu kuwa self made zaidi, lakini mimi dingi yangu namjua na nampenda na namheshimu. So nilikuwa najaribu kuweka hiyo. Nasema nyi waga hamkui, ndio maana hata nguo za ndani hamnunui, kwa sababu ukiwa dependent, ukiwa tegemezi mpaka katika umri ambao unatakiwa kujitegemea mwenyewe, ina maana hukui, kwa sababu siku zote mtoto kwa mama hakui, bado unakula kwa mama, unaendesha gari ya baba yako at age ambayo ulitakiwa ujitafutie mwenyewe. Ni dhahiri kwamba hukui. Unaweza ukawa hujui hata bei ya boxer kwa sababu hujitumi. Unajua usipojituma huwezi kupata, na hata kwenye vitabu vyetu vinasema asifanye kazi na hasira. Baada ya hapo tuna na kuja tu wana roll na mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba, kwamba wanaendesha magari ya baba zao, wanakula kwa mama zao, hivyo kwamba wao hivyo ndio vitu wanavyovifanya, hawatutishi sisi kwa sababu sisi ni Tagi Ubavu. We smoking puff and lick, wanasema tumechizika, mezani another sick, I spend more than other niggas. Umeelewa kwamba nazungumzia tu nikipati while I smoking puff or I had a liquor, nina kinywaji na nini, sioni kama navunja sheria ama kuna mtu anayenipangia kwa sababu it's my money. Umeelewa? Kwa sababu nyimbo hii inazungumzia kuwa self made zaidi, kwa sababu nimekuja na gari yangu, sio ya baba, sio ya mama, then niki spend hela na spend zaidi yao, I spend more than other niggas, na sivunji sheria. Kwani tunavunja sheria, it's like nani na hakuna anayetupangia. Kama humtegemei baba au mama, huwezi kupangiwa muda wa kurudi, huwezi kupangiwa cha kutumia. So maana nakwambia nani anayetupangia? Umeona? Gambe na kadhalika, mezana another sick, I spend more than other niggas. Yani inaeleweka, gambe na kadhalika, mezana, it's all about party. Umeona, na natumia kuliko watu wengine. Hizo zilikuwa baadhi ya line kwenye verse ya kwanza, na sijaziweka kwa mpangilio inaanza ipi, na nilianza tu na ya kwanza, lakini kuna nimekuchambulia tu mistari ambayo watu wanapenda na wanatamani kujua.
Smoking puff and liquor, wanasema tumechezeka, mezana another liquor. Gonna ride with my mama sita, gambi na kadhalika, mezana another cigar. I spend more than other niggas.
So verse ya pili inaanza mi waka kwenye gia, nikisha waka masela na kanyagia tena, mi waka na rupia, nikisha waka madem na wakanya pia. Mi waka kwenye gia, it means mpaka ni wake, yani kuwaka, unajua, yani kuwa hai. Naanza na vitu vingine then ndo nakuja labda kuwaka. Kwa hiyo siwaki kirahisi, yani sio mtu ambao labda ukinywa bia mbili tu au nini umewaka.
Nawaka mpaka niwe na rupia. Rupia ni hela, so mimi nawaka nikiwa na hela, na nikiwaka masela na wakanyagia. Kuwakanyagia ni kuwavalia watu, sababu tagi ubavu. Kwa kutana watu wengine kidogo inabidi yani unawavalia, yani kuwavalia au kuwakanyagia watu. Unajua when you're self made ama uko happy na unajiona unajidai, kuna namna unaweza kuwakanyagia watu wengine kama uwaoni vile. Masela wanawakanyagia na madem na wakanya pia. Kumkanya ni kumshikisha mtu adabu ama unajua namkanya, yani madem pia nawashikisha adabu. Unajua madem wanashikishwa adabu vipi? Umeelewa? Kwa hiyo nasema madem na wakanya pia. Nikishawaka alafu narupia, madem huwa nawashikisha adabu. So hiyo nahisi inaeleweka kwa mtu mwenye uelewa. By the way, hamnishtushi nyie mkiwaka. Sababu nyie mnawaka kidogo tu, yani gia moja mbili mmewaka. Kwa hiyo hamnishtushi kwa sababu si huwa tunawaka kwenye gia. Lazima tupite steam zingine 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 afu ndo tunakuja tunawaka. Then by the way, hamnishtushi nyie mkibwata. Kubwata ni kuropoka ama kuongea ama kujidai. Umeelewa? By the way, hamnishtushi nyie mkinata. Unanata na gari ya baba au ya mama, mimi huwezi kunishtusha. Na by the way, hamnishtushi nyie mkirap. Kuna watu pia wakirap hawanishtushi vile vile. Nimeiweka humo. Mwambie dadako anachoreka, anavodil na nangu anajichoresha. Mwambie wenzako mnachoreka, mnavopita nje zangu mnajichoresha. Hiyo line ilikuwa na mwendelezo. Kuna line ambayo haipo kwenye nyimbo kwa sababu nyimbo ilikuwa ndefu sana. Ilikuwa nasema waambie wenzako mnachoreka, gari za mama mina yangu sina pressure. Tena waambie wenzako mnachoreka, gari za baba mina yangu sina pressure. So ni katika namna kuwaona watu wengine namna gani wanajichoresha, kwa sababu mimi ni self made, afu unamuona labda Sister Dua anababaika na watu ambao ni wanangu lakini wanaendesha gari za mama zao za baba zao, ndio unamuona vipi demo anakuwa anachoreka anavodili na wanangu, sababu mimi wanangu nawajua hawana kitu, wana roll na gari za baba zao na mama zao, kwa hiyo anachoreka. Nawaambia wanao wanachoreka wanavyopita njia zangu, wanataka kupita kama mimi, wanataka kwenda kama mimi. Nishakwambia kuwaka kwenye gia, umeelewa, na spend money than other niggas. So ukitaka kupita kwenye njia yangu utakuwa tu unajichoresha. So hizo line zingine mbili nimekupa tu kama exclusive, lakini hazipo kwenye wimbo. Mie wala sina chuki nanyi, labda nyie wana, inaeleweka kwamba sio kwa sababu nimeimba wana roll na ndinga za mama zao au za baba zao ama wanakula nyumbani na chuki nao, hapana. Sina chuki na mtu yoyote, ni katika kujenga na katika kuwa inspire watu wengine waweze kufanikiwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana chuki naye ama nimemdedicate nyimbo. Ndio hiyo katika kusahihisha, naona mie wala sina chuki nanyi, labda nyie wana. Kuna watu baada ya kusikia wimbo wanaweza kutengeneza chuki. Mie wala sina chuki binafsi, labda nyie wana. So hizo ni baadhi za lines tu ambazo zinaleta controversy. Maana halisi ya neno tagi ubavu, tagi ni neno fulani la kibaharia, na tagi ni kitu fulani. Kuna tug vessel, tug ship, ziko za aina nyingi zinatumika kuvuta meli na zenyewe huwa ni kama meli fulani ndogo. Kwa hiyo kwa mabaharia nimeanza kulisikia tagi kwa watu wa mtaani wanaitaga, ah bwana, mimi mkononi na tagi, kiunoni na tagi, anaweza kana anamaanisha silaha, au niko na tagi ubavuni kwamba na watu wanamgada na mbavu nini, kitu chochote ambacho kinakufanya uwe na protection ama kina nguvu sana. So mimi nimesema tagi ubavu kwamba tagi ubavu wangu, kwa maana nguvu yangu ipo kwenye ubavu wangu. Ni kama kusema mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Ndio maana nasema wao wana roll na mandinga za baba, kushiba kwa mama, while me ni self made, sitegemei cha baba wala cha mama, kwa sababu tagi ni ubavu wangu. Kuna tagi ubavu na tagi ubavuni. Nikisema tagi ubavuni, ina maana nina watu pembeni yangu, umeelewa? Ah bwana, leo tagi ubavuni, yani kwamba wanangu wote niko nao. Lakini nikisema tagi ubavu kwamba yani tagi ni hapa, kwa maana yani tagi ni kama kitu cha ziada ambacho kinakupa backup, umeelewa? Kwa hiyo sisi hatutegemei cha mtu, backup yetu ni ubavu wetu ambao tumebarikiwa na Mungu.
Miwaka kwenye gia, nikisha waka masela na kanyagia tena, miwaka na rupia, nikisha waka madem na kanyapia tena, miwaka miwaka miwaka.
Menga. What's up? Touch, touch, touch.
By the way, hamnishtushi mkiwaka. By the way, hamnishtushi mkibwata. By the way, hamnishtushi mkinata.